Mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Media, baada ya mechi kutamatika kati ya Young Boys kutokea mjini Chunya dhidi ya Kisimani kutokea hapa Matundasi na mechi kutamatika kwa 0-0. Nipo na kapteni wa Young Boys. Mambo?
Poa, habari yako?
Pole kwa mchezo.
Asante, tunashukuru Mungu.
Mmepoteza mchezo, mmetoka draw ndio, lakini ndio mmeshaaga mashindano. Vipi kwa upande wenu mechi ilikuwaje siku ya leo?
Mechi ilikuwa nzuri, tulijipanga kadri ya uwezo wetu. Ya, ni mbinu tu, tumekutana na wapinzani wazuri. Ndio. Hicho ndo ambacho kimefanya hata matokeo yawe ni bila bila.
Lakini mlijua kama leo ndio mechi yenu ya fainali.
Ndio, na ndio maana tumepambana, nafasi tumetengeneza, tumeshindwa kuzitumia. Hicho ndo kimefanya tuondoke kwenye mashindano.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Mjipanga vipi sasa kwa michuano ijayo?
Tunazidi kujipanga kwa sababu bado tunaendelea kutengeneza timu. Ila mashindano yajayo tutapambana zaidi ya hapa.
Okay, kila la heri.
Asante, nashukuru.
Lakini pia nipo na kocha wa Young Boys. Habari?
Salama.
Pole kwa mchezo.
Asante.
Wapinzani wenu waliwazidi hasa mpaka kushindwa kupata nafasi siku ya leo, ingawa kwenu ilikuwa ni fainali japo ni hatua ya makundi.
Hawajatuzidi chochote, ila kutokana tu na mapungufu yetu ndio inaonekana tumetoa sare.
Poleni sana, mlijua kabisa leo ni mechi ya fainali.
Ni kweli. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeshindwa kupata matokeo.
Neno moja kwa mashabiki zenu.
Mashabiki zetu tunaomba watuendelee kutia mkono. Game zingine zitakuja, tutapambana.
Okay, kila la heri.
Asante.
Lakini pia nipo na man of the match wa siku ya leo, Lugano kutokea Young Boys. Mambo?
Fresh na kwaje?
Asante, pole kwa mchezo lakini hongera.
Asante, ila hongera naitikia tu, lakini da sijapenda kilichotokea. Nilitamani tushinde, nisaidie timu tushinde, tumeshindwa kushinda, tumesare. Nimejisikia vibaya.
Poleni sana.
Asante.
Lakini mlijipanga, mnahisi ni wapi hasa wapinzani wenu walipokuwa na nguvu zaidi mpaka mkashindwa kupata nafasi?
Hamna sehemu ambayo walikuwa na nguvu kutuzidi, ni sisi wenyewe tu tumeshindwa kutumia nafasi tulizokuwa tunazipata. Ni makosa ambayo tumefanya wenyewe. Na hisi tungetumia nafasi vizuri, tungekuwa tumeshinda mechi ya leo na tungeweza kufuzwa raundi ijayo.
Poleni sana.
Asante.
Mnajipanga vipi sasa kwa mashindano yajayo?
Hapo tunaendelea kufanya mazoezi na pia kurekebisha makosa ambayo tulikuwa tunayafanya ili mashindano yajayo tuweze kufanya vizuri.
Okay, kila la heri.
Asante.
Lakini pia nipo na captain wa Kisimani FC ambao leo wamesale pia, lakini wamefuzu kwenda hatua ya 16 bora kwa sababu kwao ulikuwa ni mchezo wa faida, washinde ama watoke draw. Habari?
Salama, habari ya mimi.
Safi, pole kwa mchezo.
Asante.
Mmejisikiaje kwanza kwenda hatua ya 16 bora mbali na kwamba leo mmetoka draw?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ni ushindi tulikuwa tunahitaji wa aina yoyote au sare. Kwa kupata sare hii ni timu ngumu tuliocheza nao na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, neno moja kwa mashabiki zenu.
Si kama tulivyoahidi hata mechi zote zilizopita. Japo leo matokeo yetu yamekuwa hafifu, lakini sisi ni watu sio wa kubeza. Tunakoenda ndo tunakokutaka, nilikuahidi tutafika hatua zote mpaka ile ya mwisho. Ndio.
Tutegemee mengi kutoka kwa.
Yaani mengi zaidi ya leo.
Okay, sawa, kila la heri. Nipo na kocha wa Kisimani FC, naona anabashasha sana usoni kwake. Mambo?
Poa kabisa.
Mbona furaha sana?
Aisee, kwa matokeo kama haya unaongoza kundi kileleni pana baridi, unaachaje kufurahi?
Kileleni pana baridi
sana, yani natetemeka hivi. Na enjoy.
Ndio vibe yako.
Namna hiyo mama.
Hongera sana.
Asante.
Okay, mnajipanga vipi sasa kuelekea hatua ya 16 bora?
Sisi kama nilivyokuwa nimesema awali, kwetu kila game ni finali. Lakini game ya leo tumecheza kwa staili hii kwa sababu tulikuwa tunatumia mbinu. Umeona? Ilitubidi tutumie mbinu za kiufundi ili tuweze kuwini, kwa sababu tuliangalia approach ya game ilivyokuwa. Kipindi cha kwanza first half tumecheza, lakini tukaona kabisa tucheze kwa mahesabu ili tuweze tu kufuzu. Kwa hiyo kuelekea 16 bora tutajipanga zaidi, tutaongeza wachezaji pale juu, mapungufu tumeyaona kwenye kiwanja cha mazoezi tutafanyia kazi. Kwa hivyo watarajie mazuri tu mashabiki na wapenzi wa Kisimani. Naam.
Okay, kila la heri katika hatua ijayo.
Asante.